Karibu Tuzo Online.
Na timu ambayo ina quality ya wachezaji. Sijui unaelewa? Nilikuja kuongea vitu kama hivyo.
Kuna kipi ambacho labda unaona kilikwama zaidi kwa dakika zote 90 mpaka wanafunga bao wanasawazisha, lakini pia dakika 45 za kipindi cha pili wanaweza kupata bao 4?
Ni uzuri wa utatu ule wa Yanga. Angalia jinsi gani wachezaji wanavyojua jinsi kupiga pasi. Tumepigwa goli la 4, wameanza kucheza katika hafu ya uwanja. Sijui unaelewa, nusu ya uwanja tumepigiwa pasi mpaka goli. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ni jinsi gani unavyoona Yanga ni quality kuliko si Simba. Kwa hiyo mimi ninachokuambia, natamani sana uongozi wa Yanga jinsi wanavyoenda kuishawishi timu yao na kufanya vizuri. Angalia engineer aliahidi kwamba nitakwenda kufanya Yanga makubwa, na kweli anaanza kuongea moja, anaanza kuonyesha uwezo wake wa kuweza kuipambanua Yanga moja baada ya nyingine. Amewahakikishia Yanga anakwenda kufanya vizuri kwenye ligi yetu, amekwenda kuchukua makombe yote matatu. Akawaambia Yanga nitakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Yanga kila mtu ameshuhudia ameenda fainali. Na kama sio sheria na kanuni za kafu, Yanga alikuwa mabingwa. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Simba, nilikuwa naongea kila siku, Simba haitupi furaha. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba mimi ni shabiki wa Yanga. Leo hii kila mtu ameshuhudia Simba ni kwa nini kuna watu haiwapi furaha. Mmoja wapo ni mimi.
Umeona eh?
Nimeanza kuongea kwenye game ya Coast, nimekuja kuongea kwenye mechi ya EF. Timu unaiona kabisa tunapata matokeo ya mipango, lakini sio timu inacheza mpira. Angalia timu inavyodominate. Dar es Salaam Young African wanadominate kuanzia nyuma. Una fullback wazuri kama Morisa, unakuja yao yao, unakuja kukuta kuna maforward watatu. Sijui unaelewa brother. Kwa mimi ninachokuambia, Simba imekutana na timu bora katika nchi yetu, tumeadhibiwa.
Mwanzoni kabisa umemtaja Manula kama kocha alicheza kamari. Kwa aina ya magoli ambayo mmefungwa, tunaweza kumnyoshea kidole moja kwa moja?
Of course, kuna magoli mengi. Angalia goli la kwanza, tunafungwa goli. Angalia paka goli, angalia goli la kwanza. Ni ule kwamba Manula ninamheshimu sana. Manula ninamheshimu sana, ni golikipa ambaye ametufanyia makubwa. Kuna maeneo ambayo unaweza ukaja kumlaumu kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo mchezaji anapofanya tofauti na kile ambacho umetegemea, lazima unakwenda kumshauri kwamba kocha hajafanya jambo zuri kumwanzisha leo Aishi Manula, kwa sababu ya hana mwendelezo mzuri. Alikuwa amekaa miezi 6 nje injury, anarudije kwenye injury moja kwa moja acheze kwenye dabi kama hii hapa? Uzoefu upi ambao wewe unaujua? Uzoefu, ndio maana nikakwambia Aishi Manula namheshimu sana kwa mambo makubwa ambayo ameshafanyia klabu yetu, lakini sio yeye kwenda kuingia moja kwa moja kwenye dabi kubwa kama hii.
Pengine kuumia kwa Kibu kukawatoa mchezoni, kuwafanya Yanga waje zaidi.
Hapana, hapana, hapana. Mimi naweza nikakwambia kwamba Simba kuna makosa makubwa sana hasa kwenye defense. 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 Mimi nalia kila siku na defense. Leo tumekwenda kuadhibiwa na timu ambayo ina quality ya wachezaji wakubwa. Naamini umenielewa brother.
Inaashiria nini kuelekea mbio za ubingwa? Mlichukua ngao mkasema mnaitaka ligi FA, lakini pia kufika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mbio za ubingwa wa ligi unaziona wapi baada?
Of course bado ubingwa ni mapema sana. Siwezi kusema kwamba bingwa ni Yanga, bingwa ni Simba, bingwa ni Azam. Bado hii ni mechi ya kwa Simba, hii ni mechi ya 7. Kwa hiyo siwezi kuihukumu, ila ni makosa ambayo mimi naiongelea kwenye benchi la ufundi. Kocha awe makini sana kwenye hii kuconcede magoli kila mechi, kila mechi. Kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaona kwamba center back zetu nyuma zinachekeche. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kocha kuna makosa mengi ambayo ameona leo. Tumekutana na timu kubwa, tumekutana na wapinzani wetu ambao wao walikuwa wanatamani sana siku ya leo watufunge ili tuwe level kama tutaenda kushinda mechi yetu ijayo.
Kwa unavyoona akili za wachezaji wako inaweza kuwatoa mchezoni moja kwa moja kwenye mechi ambazo wanakwenda kuzicheza?
Hapana, Simba ina wachezaji wakubwa. Ina maana hii ni game ambayo mimi najua kabisa kwamba kuna mafundo, kuna mafundo, yani kuna makosa ambayo wataenda kuyafanyia kazi. Sio kwamba watatoka kimchezo, watarudi na watacheza mpira wao kama kawaida. Mimi naamini hilo.
Pole sana ndugu yangu.
Asante brother.
Simba
Sio yote. Kwa nini unamuingiza Manula? Hana fitness yoyote ya golikipa. Hajacheza mechi hata moja. Kwa nini unakuja kumuingiza Manula aje kucheza mechi ya leo? Dabi kubwa kama leo. Mambo kama haya tunakuja kuzalilishana hapo, tunazalilishwa na Yanga sisi. Sisi wa kuzalilishwa na Yanga.
Upande wa Simba.
Oh, hamna shida.
Pole sana.
Tano, hamna shida.
Hamza hiyo.
Hamza tano.
Hamza.
Sisi tushawahi kuwapiga mkono, hamna shida. Mimi
Zouzoua akashindilia wa mwisho.
Umesikia bro?
Sawa, nashukuru, nashukuru.
Umesikia bro?
Mimi nasemaje?
Hata wa marefa wenu hawa.
Hii ya leo hii kwa kweli siwezi kulala usingizi kwa mtindo kama huu.
Lakini
kwa sababu gani? Huwezi kufungwa goli 5, 4 mpaka 5 ukafungwa wewe timu kubwa uliocheza na Al Ahly. Tunaosema kwamba ni timu kubwa. Leo unakuja kufungwa timu 5 bana. Mambo gani hayo?
Mimi nikutakie pole sana bwana, pole sana. Mimi najua inauma.
Inauma sana kwa kweli, nakera sana.
Pole sana bwana.
Nashukuru bwana.
Mambo vipi?
Safi, salama.
Sasa pole sana ndugu yangu.
Asante, asante.
Naona kipigo kizito kabisa siku ya leo.
Ndio mpira, ndio mpira. Hayo ndio matokeo.
Kabisa. Wewe umekubali. Wenzako wamelaumu sana bwana.
Nimetukubali. Huwezi kwa mtu asijua mpira atalaumu, lakini mpira ndio jinsi ulivyo.
Kwa umri wako ulishakushuhudia kipigo kama hiki ilikuwa mwaka gani?
Kwa mimi nilikuwa sijazaliwa nadhani wanasema miaka 68, sio 60 ngapi.
Kabisa.
Mimi nilishia kipigo cha Yanga alipopigwa bao 5, lakini kipigo kingine zaidi ya hichi sijashuhudia. Unaona, huu ndio mpira. Mpira lazima ukubali matokeo. Tumezidiwa, tumefanya makosa mengi katika upande wa beki. Vile vile.